Tukelele siendi siendi nini, mbo wendi wapi?
Kama vile wanamchekecha fulani hivi.
Wanamgombania fulani.
Wanamgombania fulani.
Wakunywa wapi na wapi?
Tuonyeshe maji hayo.
Huyu ndio aliyekuwepo jana, ndio aliyemtia fimbo huyo dada mpaka kajuta.
Hataki ndo kuchukua kukata majani kumchapa kama mtoto, labda akaogopa, lakini katika kumchapa zile fimbo miguuni, maana alikuwa anaongea, mimi mwenyewe ndo rudi nyuma.
Mamake mwenyewe alikuwa anasema maneno kumuumiza. Tamnezia na mkauliza pale na nipata na sikurudi tena.
Okay.
That's a royal family.
Ni kweli.
Wanamvalisha tu nguo, wanafanya tu kitu gani, lakini they don't treat the person in a right way.
Achelo mbaya.
Mimi ninavyoona ni yeye kutulia na kueleza ukweli.
Bana, niliwahi kukujuza kwamba kama unataka kuingia Instagram hakikisha kwamba umejipanga, una buti ambazo zinaweza kufanya ukasurvive kule, kwa sababu kuna tope zito, lakini pia kuna mvua ambayo inanyesha, tena mvua ya maneno. Nikisema mvua basi ni mvua ya maneno mengi by the way. Of course kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Baraka Da Prince, ameweza kuchafua hali ya hewa kule. Kama umeingia nahisi utakuwa umekutana na zile posti ambazo zinasambaa kule. Bana, nimecheka kinoma, lakini pia nimesikitika by the way, kwa sababu sikutegemea kwa hiki ambacho kimeandikwa na msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava. Ameweza kuwataki WCB Wasafi direct kabisa. Kwanza kabisa sio kwa mara ya kwanza kwa Baraka Da Prince kuweza kuwataki WCB Wasafi. Hii ni kama mara ya tatu mwana bana. Amekuwa akiwashambulia sana WCB Wasafi na sijui tatizo ni kitu gani hasa, na hiki ambacho kimetrend kwa siku hii ya leo, of course moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa by the way. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya bendera ya Tanzania, lakini pia akaposti na picha ya bendera nyingine na hisi ni ya Kongo, na akaandika na maneno ambayo yamewataki WCB Wasafi. Naweza kusoma, lakini pia ameanza na kuandika kwamba aisee wa Tanzania, ndugu zangu, tuwekeni pembeni leo ushabiki maandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara ya huyu mama Dangote. Akamtagi pale mama yake na Diamond Platnumz, akamtagi Mondi, na ni mama wa ajabu sijawahi kuona duniani. Na kuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu hawa WCB Wasafi ni mawakala wa shetani. Trust me guys, kuna siku moja mtakuja kuniambia, na kama hatutakuja kumkemea huyu superstar akamtukana pale Diamond Platnumz na kuendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu. Akamtukana pale tena bwana, andika maneno ambayo kiukweli sio mazuri, matusi ya nje nje kabisa. Sorry kwa yoyote ambaye hii sindano imemuingia asubuhi hii, ni baridi la da, imemuingia asubuhi na baridi la da, mama nao sio na baridi la da, maana nao sio joto tena wanangu, yanatosha. Akaeka emoji ya kopa ambalo limevunjika. Sasa matendo ya ajabu ajabu bwana. Lakini pia posti hiyo ina comment zaidi ya 4567 sasa hivi ikiwa na masaa 7 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naweza kurudia tena, aisee wa Tanzania, ndugu zangu, tuwekeni pembeni leo ushabiki mandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara ya huyu mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz. Ni mama wa ajabu sana, sijawahi kuona duniani. Na kuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu, hawa WCB Wasafi ni mawakala wa shetani. Trust me guys, kuna siku moja mtakuja kuniambia, na kama tutakuja kumkemea huyu superstar. Akamtukana pale Diamond Platnumz na kuendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu. Akamtukana pale. Umeona bana, sorry kwa yeyote ambaye hii sindano itamuingia asubuhi na baridi la da, maana nao sio joto tena wanangu. Hashtag yanachosha. Akaeka kopa la mapenzi ambalo limevunjika sana, matendo ya ajabu mbona bana.
Na of course nitapitia comment ambazo ziko kule. Official Baba Levo alikuja na kuweka emoji ya kulia. Umeona bana, design fulani hivi kama kuna kauzuni. I am Juju ameandika kwamba sasa hata kama kweli sio yeye, wewe inakuhusu nini? Au unataka kiki? Umeona bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kule. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana nayo. Kusambala ameandika kwamba du, kama ni hivyo si atatoa sadaka kwa Satani mkubwa? Ameuliza swali. Umeona bana. H Delvo ameandika kwamba H Delvo Starboy ameandika kwamba nakubaliana na wewe kaka Baraka. Umeona bana, sasa hizo bendera za Kongo na Tanzania hapo zina maana gani? Akeke moja ya kucheka. Mwingine anaandika kwamba alafu kaka Baraka ni ajabu ajabu, sio hajabu hajabu, maana Watanzania tusipokemea hili swala lugha yetu ya Kiswahili itaharibiwa. Umeona bana, hey. Umeona bana, mwingine ameandika kwamba sio hajabu ni ajabu. Umeona bana, akamtukana wewe, si tunampenda hivyo hivyo, mbona wewe umemtelekeza mama yako huko Mwanza anateseka, sisi majirani tunamsitiri kila kukicha, hatusemi. Toa kibanzi chako jichoni kwanza, nyau wewe. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ukipita kule utakutana nazo. Umeona bana, ni nyingi by the way. Brother, wewe ni msanii mkubwa sana. Kwanza majungu ya namba hii, majungu ya namba hii, hiki ulichokiandika trust me kitakutokea puani, au kuomba radhi si muda mrefu. Usipende kufuatilia mambo ya watu, deal na yako kwanza, maana una safari kubwa sana kuwafikia hao unaowazungumzia. Ukiweza futa huu ujinga umeandika sasa soon as possible. Umeona bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo zipo kule. Shabiki mwingine anakuambia wewe nitaku unfollow. Ukiitwa Baraka alafu uvute bangi lazima uwe chizi. Wengi wamehisi kwamba Baraka Da Prince huenda amepoteza simu ama akaunti yake imeweza kuhakiwa kwa hiki ambacho kinaendelea kule mitandaoni sasa hivi, kwa sababu imekuwa ni surprise sana kumuona Baraka Da Prince akiwa anawashambulia. Mwingine ameandika kwamba Faza, nilikuwa na kukubali sana ila leo umebugi, tuachie shetani letu maana linakosha sana kuliko malaika. Ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kule kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rosena ameandika kwamba Baraka, mbona unatuamsha kwani kwa mhaho? Unaona bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kule. Kwa hiyo ukipitia ukurasa wake wa Instagram na hisi utaziona. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kuposti alikuja akaposti video ikiwa inamuonyesha binti mmoja akiwa analia. Umeona bana, akiwa analia, na inadaiwa kwamba huenda binti huyo akawa amerubuniwa na wakina Diamond Platnumz, familia yake kwa ujumla. Video hiyo inaonyesha kwamba binti huyo akiwa analia, wengine wakimwambia kwamba anaenda katika vyombo vya dola kwa ripoti. Umeona bana, na alichokiandika Baraka Da Prince aliposti video hiyo ikiwa inaonyesha binti huyo akiwa analia na akiwa anahojiwa pia na waandishi wa habari. Akaandika kwamba hili swala kwa mtu mwenye uelewa mfupi utalichukulia poa, ila kwa kawaida ila sio la kawaida kihivyo. Nakumbuka kuna story ya Babu Seya na familia yake waliwekwa almost miaka 15 ndani kwa ajili ya kesi kama hii. Sasa je, mnadhani wa Kongo itakuwaje na watachukuliaje? Naomba vyombo husika vinavyosimamia haki za sheria na usalama wa umma walitazame kwa mtazamo mkubwa na wa mbele. Haki hii sio sana ndugu zangu, haki hii sio sana ndugu zangu. Of course ameendelea kulia kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti baadhi ya video hizo ambazo zinamuonyesha binti huyo ambaye inasadikika kwamba amefanyiwa vitu ambavyo sio vizuri by the way. Umeona bana? So ukipitia kule kwenye ukurasa wake wa Instagram utaziona video hizo, na wengi wameweza kudoubt wakijiuliza kwamba mshikaji ni kwamba anatafuta kiki ama ni issue gani ambayo anaitaka Baraka Da Prince. Umeona bana, masuala yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu ya subscribe iliyo chini ya video yako, lakini pia itajitokeza na alama ya kengele ambayo itakuja hapo, utaibonyeza pia. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakutafutia zile taarifa ambazo zina trend mitandaoni na tunakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo, utakuwa umetisha tena umetisha kina mwanao mashara za kutosha kwa wanangu wote ambao mnaifuatilia Data Kubwa Online. Mimi naitwa Disan Official, ni follow Instagram, utakuwa umetisha tena Umetisha kina mwanaume. Of course nitakujuza kama Baraka Da Prince ataendelea kuposti ama Mama Dangote ataposti chochote ama Mondi ataposti chochote, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona posti yoyote ya Mama Dangote, lakini pia posti ya Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho Baraka Da Prince ameweza kukizungumza. Lakini pia nitamtafuta Baraka Da Prince aweze kuniambia ni kipi ambacho anakimaanisha kupitia posti hii hapa. So endelea kustick na mimi hapa hapa ndani ya Data Kubwa Online. Mimi naitwa Dizo na Official, ni follow Instagram, utakuwa umetisha sana. Asante.